Na sasa imegonga saa 1 juu ya alama hapa Kenya, Uganda na Tanzania. Karibu kwenye taarifa zetu mtazamaji, na asante sana kwa kutuchagua, lakini kubwa zaidi kwa kututeua kama kitovu cha habari za kweli na za kuaminika. Mie ni wako Andrine Kilemi, mwenzangu pembeni kwenye lugha ya ishara ni Walter Juma. Na tunaanza na taarifa kuwa aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua pamoja na viongozi wa upinzani Kalonzo Musyoka na Eugene Wamalwa wameendelea na juhudi za kupata uungwaji mkono katika kaunti za Pwani. Leo wakihudhuria ibada ya kanisa mjini Malindi kabla ya kuhutubia wakazi wa eneo hilo, ambapo Gachagua aliendeleza kauli mbiu yake inayojulikana kama Cousins, ambayo imepata umaarufu mkubwa kwenye mitandao ya kijamii.
Akizungumza na waumini, Gachagua amekosoa jinsi serikali inavyoshughulikia michango ya mradi wa nyumba za bei nafuu pamoja na hazina ya kitaifa ya fedha za uzeeni NSSF, akisema kuwa fedha hizo zinatumiwa kwa njia isiyofaa katika kufadhili miradi mingine.
Pale katika NSSF, pesa ya wafanyikazi wale ambaye wataenda retire imekuwa diverted kwenda kujenga Bomas of Kenya, ambaye ni project private ya watu wako pale na wale wako kwa serikali.
Serikali badala ya kukuwa na mipangilio mzuri ya kusaidia wananchi, inaamua kwamba ibebe mapesa kwa magunia ianze kupatia watu violela holela.
Kalonzo Musyoka amesisitiza mpango wa kuwasha mishumaa nje ya majengo ya bunge tarehe 25 Juni mwaka huu kama njia ya kuwakumbuka vijana waliopoteza maisha yao mwaka jana wakati wa maandamano ya kupinga mswada wa fedha wa mwaka 2024.
Now on the 25th, I have this idea, Kenyans should go there and just waweke tu candles, light candles in front of hiyo gate ya bunge, kusema shetani ambaye anaabudu huku, anaishi huku ndani atoke, na atoke pamoja, kwa sababu damu ya watoto ilimwagika hapa.
In fact, hii maneno ya kuua Gen Z is one of the reasons ilifanya mimi nikakosana na William Ruto. And I've seen him in church today akisema he has an assignment from God to transform Kenya. That is good. But the same God who has given you that assignment is the same one in the Ten Commandments who says, thou shalt not kill.
Kwa upande wake, Eugene Wamalwa ameeleza kuwa uchaguzi mkuu wa mwaka 2027 utakuwa wa muhimu sana, kwani utaamuliwa kwa misingi ya uadilifu na tabia ya mgombea wa urais. Wamalwa akisema kuwa Wakenya wanapaswa kuchagua viongozi wenye misingi ya maadili.
2027, that election is going to be very important. Sababu what will determine the change of direction of our country is the integrity. Sio ile pesa mtu atakuja kununua kura na watu. It will be the content of the character of the next president.
Kwa sababu ya kufuata Biblia sana na kuamini wale wanasema wameokoka na Yesu ni Bwana, tuko katika shimo.
Sisi viongozi ambao tuko hapa sasa hivi tuangalie zile siku za usoni, kwamba tujue sio sisi pekee yetu tunaishi.
Isitoshe, Gachagua naye aliendelea na vuguvugu lake la Cousins, huku wengi wakisubiria kuona iwapo ni harakati ya muda mfupi au itageuka kuwa nguvu kubwa ya kisiasa katika siku zijazo. Joash Onsare, TV47.